Associations provoke what we call spiritual monitoring.
Mahusiano yasiyo sahihi yanaamsha kufuatiliwa kiroho. That's what I'm saying.
Yaani kuna watu shetani hata kawaharibu mpaka amewaletea watu.
There are people that Satan cannot destroy until he brings people to you.
It's until he brings someone.
Mpaka alete mtu.
Listen, ngoja nikwambie kitu cha ajabu sana.
Let me tell you something very strange.
Kulikuwa hakuna namna ajenda ya msalaba itatimia mpaka Yuda amechaguliwa.
There was no way the agenda of the cross would be fulfilled until Judas came.
Kwa tafsiri nyingine ni nini? Yuda ndio lango la shetani kuingia kumuingiza Yesu msalabani.
Judas is the door of Satan to enter Jesus into the cross.
Umenielewa nilichosema?
You understand what I say?
Without Yuda there is no cross.
Bila Yuda hakuna msalaba.
Mahusiano ulionayo na watu yanaweza yakawa lango hakika yake la shetani kufanya kazi kwenye maisha yako.
Associations that you have with people, they can be a gate of Satan to work in your life.
Ndio maana watu wenye akili
That's why people with intellect, they are not just making friendship.
hawatengenezi marafiki ovyo. Watu wenye akili wanajua mipaka yao.
People who understand, they know their limitations.
Hata ndani ya kanisa wanajua mipaka yao.
Even in church, they know their limitations.
Kwenye familia wanajua mipaka yao.
In the family, they know their limitations.
Kwenye ndoa zao wanajua mipaka yao.
In their marriages, they know their limitations. In the offices.
Maofisini. So men are spiritual legality for Satan to operate.
Kwa hiyo watu ni uhalali wa kiroho wa shetani kufanya kazi.
As same applied, people can be spiritual legality for God to operate in our life.
Watu pia wanaweza kuwa leseni ya kiroho kufanya kazi kupitia Mungu.
Wako watu wako hapa wana majeraha moyoni
There are people here, they are wounded in their hearts
kwa sababu kuna watu waliwaleta karibu.
because they brought people close to them.
Na saa zingine Mungu anakuambia kabisa huyo mtu kuwa naye makini.
And sometimes God tells you, be careful with this person.
Lakini unasema hamna shida, hamna shida, hamna shida.
And you say, there's no problem.
Hamna shida, hamna shida, shida ipo.
No problem. There is a problem.
Ni haijatokea tu.
It's just not, it does not happen.
Hakuna namna Yesu angeenda msalabani.
There's no way Jesus could have gone to the cross.
Ni mpaka Yuda amechaguliwa.
It's until Judas was chosen.
Umechagua watu wangapi waliokuzunguka?
How many people have you chosen to surround you?
Na kwa nini umewachagua watu?
And why have you chosen them?
Ilimchukua Yesu usiku mzima kuchagua mitume 12.
It took Jesus the whole night to choose the 12 disciples.
Wewe umekutana naye tu Facebook mpaka leo ni wachumba.
You just met her in Facebook and your fiancés.
Umekutana naye tu kanisani mpaka leo.
You met them in church until today.
Mnaingia kwake, mnakula wote, mnalala wote.
You enter, you sleep together, you eat together. Eh? I'm coming from Goba Center.
Nikukumbushe na wachawi kanisani wapo.
The witches are also in the church. I should remind you that.
Wamejaa.
They are full in church.
Wewe jiachie tu.
Just leave yourself.
Mbinguni shetani anaingia ni Goba Center.
In heaven, Satan enters. What about Goba Center?
Ulitoka wapi shetani? Nimetoka kuzunguka huku na huku humo.
Where have you come from, Satan? I've come from around, but it is in heaven.
Na ni mbinguni. Huko hapa mama unakuja ibadani.
You are here, mom, you come to church.
Unazoea tu watu kawaida.
You are used to people.
Watakubaka wengine hawajaokoka.
They will rape you. Others are not born again.
Unawapa hadi majukumu ambayo hawapaswi kufanya.
You give responsibility that they were not supposed to be given.
Nichukulie hili gari lipeleke nyumbani kwangu.
Take this car, bring it to my You.
Wewe, wewe, wewe. Umeanza lini ushirika na watu ambao hauna mipaka?
When have you started? Associations with people you have no limitations with.
Unasema Bwana anakulinda eh?
You say God is protecting you.
Unakumbuka ule kijana alitoa ushuhuda hapa?
You remember that young man gave a testimony.
Anampenda Mungu, anampenda Mungu.
He loves God.
Limama limoja sijui lilichawi.
One woman, I don't know if he's a witch.
Linamwona kijana wa watu hapa anavyomtukuza Mungu.
He see that young man glorifying God.
Likaanza kumtext text mpaka likamwangusha ule kijana.
He started texting until he made him fall.
Alafu lilivyomwangusha likakimbia kanisa.
After making him fall, he ran away from church.
Hao wanaitwa power monger.
These are what are called power mongers.
Punga mkono wako namna hii katika jina la Yesu.
Wave your hand like this in the name of Jesus.
Mwambie jirani yako kuna saa shetani hatakuweza mpaka amekupandia watu.
Tell your neighbor, there is a place Satan cannot overcome you until he gives you people that are wrong.
Kwa hiyo naomba nikupe kazi moja. Uko tayari nikupe kazi?
Let me give you one work.
Kila baada ya miezi 3 kagua waliokuzunguka.
After every 3 months, check who have surrounded you.
Check it. Wale ambao unaona hawana vigezo vya kukaa karibu na wewe, kaa mbali nao, ondoka pole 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 pole.
Those you see that they have no the quality to stay beside you. Go away from them slowly, slowly.
Usijisahau namna hiyo.
Do not forget yourself like that.